Radio Citizen, radio number one.
Kulikuwa na sehemu katikati ya barabara hiyo ya Outer Ring, sehemu ilikuwa na nyasi, lakini wakati huu unaona ni kama kuna ujenzi ambao unaendelea.
Ni vyenye watu wamehamia huko tena. Unajua siku hizi nasikia mahali barabara ni nzuri watu wanahamia huko.
Watu wanahamia pale.
Wala walikuwa wamehama Umo walirudi. Walikuwa wameenda Thika Road wakarudi.
Wakazi wengi wa maeneo hayo, nazungumzia kuanzia Taj Mall, Tasia, Pipeline, yani eneo hilo, wanauliza je, yule mwanakandarasi alifikiria vipi tena kuanza tena ukarabati wa barabara hiyo? Barabara hata haijamaliza miaka miwili.
Ameangalia kaona pengine wajua vile ambavyo ilivyo, ndo nataka mwa PS pia tueleze kuna vitu kadha ambazo zinazingatiwa vile ambavyo nimeuliza. Unakuta barabara pengine ilijengwa hawakukumbuka stage, barabara ilikarabatiwa hawakukumbuka foot bridge, barabara ilijengwa hawakukumbuka bodaboda.
Foot bridge
So ndio jibu, ndio swali ambalo nataka ajibu.
Kuna hili kero jana wakati naelekea Kajiado kuna footbridge ambayo iko pale Imara Daima. Sasa wahudumu wa bodaboda wanapita pale wanang'ang'ana na watu. Je, ni sawa kwa wahudumu wa bodaboda kupita kwenye bridge?
Boda boda.
Bodaboda inapita kwenye bridge, wana cross to the other side.
Bwana PS amekubali, kwa hivyo anajua atatujibu sasa hivi.
Nadhani saa 3.
Asante.
Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya JamboKenya.